Hatimaye watu kadhaa wadaiwa kufa baada ya helikopta ya kugongana. Watu kadhaa wanahofiwa kufa baada ya helikopta ya jeshi la Marekani kuanguka katika kaunti ya Trigg Central. Gavana wa jimbo hilo Andy Beshear alisema ni habari mbaya na ripoti za mapema za ajali ya helikopta na vifo vinavyotarajiwa. Habari za ndani zinasema kuwa tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 3:35 za usiku huko huenda watu 9 wakawa wamepoteza maisha. Wanajeshi wa eneo hilo walithibitisha kuwa helikopta zao zilizohusika katika ajali hiyo zilitumika. Katika taarifa kwa BBC, msemaji wa kambi ya kijeshi ya Fort Campbell alisema helikopta mbili za HH-60 Black Hawks ilianguka wakati wa misheni ya kawaida ya mafunzo. Hali ya wahudumu wao haijulikani kwa wakati huu. Walisema amri kwa sasa inalenga kutunza wanajeshi na familia zao. Helikopta zinazohusika zinatoka kitengo cha 111 cha ndege Air Assault. Waliongeza kuwa tukio hilo linachunguzwa na taarifa zaidi zitatolewa kadri zitavyopatikana. Ni taarifa kutoka kwa nchini Marekani. Watu kadhaa wadaiwa kufa baada ya helikopta kugongana. Watu kadhaa wanahofiwa kufa baada ya helikopta za kijeshi za Marekani kuanguka katika kaunti ya Trigg. Gavana wa jimbo hilo Andy Beshear alisema ni habari mbaya na ripoti za mapema za ajali ya helikopta na vifo vinatarajiwa. Habari za ndani zinasema kuwa tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 3:35 za usiku. Na balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amesema nchi yake ina wasiwasi kuhusu ripoti za kushambuliwa kwa waandishi wa habari katika maandamano yanayofanyika kuipinga serikali ya nchini Kenya. Kupitia ujumbe wake wa Twitter, balozi huyo alisema kulinda uhuru wa vyombo vya habari ni msingi wa demokrasia. Ujumbe wake huo unajiri baada ya waandishi 6 kujeruhiwa Alhamisi katika matukio tofauti yaliyowalenga na kuwaacha baadhi yao na majeraha makubwa. Baraza la Habari la Kenya linasema wanahabari 25 wameshambuliwa tangu maandamano hayo kuanza wiki iliyopita. Katika matukio ya Alhamisi, wanahabari wawili waliripotiwa kupata majeraha kutokana na vitoa machozi vilivyorushwa kwenye gari lao jijini Nairobi. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya imelaani ongezeko la mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari wakiwa katika majukumu yao, ikiwa pamoja na wizi wa kutumia silaha na kulazimishwa kufuta picha za maandamano na polisi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amesema nchi yake ina wasiwasi kuhusu ripoti ya kushambuliwa kwa waandishi wa habari katika maandamano yanayofanyika nchini Kenya hivi sasa. Na wafugaji kote nchini wametakiwa kuacha kuwatumia watoto wadogo kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo, hali inayopelekea kuongezeka kwa matukio ya wizi wa mifugo. Kamanda wa kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, kamishna msaidizi wa polisi ACP Simon Pasua amesema hayo wakati akitembelea kijiji cha Lozini kilichopo katika kata ya Enduimet, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kutoa elimu kuhamasisha wananchi kuhusiana na namna ya kuzuia wizi wa mifugo. Kamanda Pasua amebainisha kuwa pindi watoto wanapotumika kuchunga mifugo imepelekea kuongezeka kwa matukio ya wizi, hivyo kwa sababu hawana uwezo wa kukabiliana na wahalifu pindi wanapotokea. ACP Pasua amefafanua kuwa kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu, jumla ya watuhumiwa 372 wamekamatwa wakiwa na mifugo ya wizi.